Hili ndilo kusudi ambalo lilimfanya Mungu aruhusu Magufuli azaliwe ili aje aivushe dunia kwenye kipindi cha korona. Pale Magufuli alipopima mapapai, kapima fenesi, kapima mbuzi, kapima wili, pale ndipo Magufuli alipoivusha dunia kwenye wimbi kubwa la korona, dunia ikiwa haina matumaini, ikiwa inawayawaya, mashaka kila kona, nchi zinahangaika, lockdown, watu wanakimbia huku na kule, sanitizer wanapima, watu wanakufa, wengine wanakufa kwa hofu, wengine wanakufa kwa kufungiwa ndani. Dunia iliwayawaya, dunia ilitetemeka, dunia iliingia kwenye hofu na mshangao na tetemeko kubwa. Lakini mwanaume akatokea kipindi kama kile, akaifumbua macho dunia. Alipopima mapapai, kapima fenesi, dunia nzima ikagundua kwamba kumbe korona ni propaganda. Na hilo ndilo kusudi ambalo Mungu aliruhusu Magufuli azaliwe ili aivushe dunia kwenye kipindi kama hicho, kwa sababu kama Mungu asingeruhusu Magufuli azaliwe kwenye kipindi kama hiki, dunia isingevuka kwenye korona. Ulimwengu mzima mpaka leo hii naongea video hii, mpaka leo hii watoto wetu wangekuwa wamekufa, ndugu zetu wangekuwa wamekufa, nchi zetu zingekuwa kwenye hali fulani mbaya sana, tungekuwa kwenye hali fulani mbaya sana. Kwa hiyo Mungu anaruhusu tuzaliwe mimi na wewe kwa ajili ya kusudi fulani. Tuendelee kufikiri kwamba mimi na wewe sisi tulizaliwa kwa kusudi gani? Je, tulizaliwa ili tuendelee kula ugali? Je, tulizaliwa tu kwa ajili ya mambo yetu? Mimi nasema kwamba hatukuzaliwa kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali tumezaliwa kwa ajili ya kusudi. Na Mungu hamlindi mtu, Mungu analinda kusudi.